Ukimya una vitu vingi, mimi maisha yangu na vitu vingi. Mimi mwanafunzi nasoma, sawa. Kwa hiyo ukimya wangu mimi una vitu vingi. Ukiona niko kimya unajua kuna vitu vingine nafanya, kwa sababu kuna sisi wengine sio kwamba ni mziki tu peke yake. Tuna vitu vingine vinafanyika. Alafu pia nina miezi miwili sijawahi kuposti chochote, sipo Instagram, sipo WhatsApp, sipo popote unapojua wewe, mtandao wote huwezi kunikuta mimi. Ni makusudi nimefanya.
Okay.
Nimekuwa kimya kwa sababu kuna vitu navifanya ambavyo ni hivi vya mziki, lakini kuna cream naitengeneza. Kwa sihitaji interference ya kitu chochote kile. Ndio maana umeona niko mbali na mambo ya WhatsApp, Instagram, sijui nini. Lakini Jumatatu narudi rasmi. Ni kwa sababu nilikuwa niko chimbo, nimemaliza album, nilikuwa nahitaji ya pili nishaimaliza yote, imeshaisha, ambayo ina nyimbo 17 tayari.
Album nyingine.
Kwa hiyo nilikuwa niko busy naandaa album, nilikuwa sihitaji interference ya kitu chochote pia. Ndio maana nilikuwa busy. Jana nilikuwa location, hapo unaona macho yangu kama nilikuwa na maua sama jana location na shooting ngoma yangu mpya. Nilikuwa nafanya vitu vingi. Kwa hiyo ukimya wangu nilijipa time. Na nikirudi pia nitaanza kurestore kwa sababu zamani nilikuwa sifanyi kazi na management. Sasa hivi nimechukuliwa, niko under management.
Okay.
Yeah, kwa
Kampuni gani unayo uko nayo sasa hivi?
bado mapema kusema, lakini niko under management sasa hivi. Kwa hiyo
Au ndo ile ile ya Shinyanga, Mwanza, si Shinyanga, ile Ngaluka, si
sio ile Mgalula sijui, na ile tushaachanaga zamani sana.
Mgalula ya.
Nafanya kazi na watu ambao wanajulikana kabisa, lakini mimi sina mamlaka ya kusema chochote sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana umeona tulihitaji kwanza tu push away vitu vyote vya nyuma. Hata account yangu Instagram itakushangaza sababu tuna mpango wa kuishusha chini yote. Pictures nini zote, yani naanza upya. Kwa hiyo management inafanya hizi mambo zote.
Okay, kwa nini sasa hivi umeamua kuwa chini ya management? Muda mrefu Stamina ulikuwa unapambana mwenyewe.
Yeah, mziki sometimes inabidi wape watu majukumu. Tumefanya sana hizi kazi wenyewe. Mi ngoma yangu ya kwanza natoa ilikuwa mwaka 2009. Unaweza ukaona ni miaka mingapi nimefanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo sometimes tunawapa watu majukumu ambao wanaweza wakakutoa hapa wakakupeleka pale. Kama unavyoona nilikuwa mvivu wa video, lakini this time nishashoot video 3 zipo ndani zimekaa. Kwa hiyo good thing ni kwamba kuna vitu positive vingi vinaendelea.
Umezungumzia swala la shule.
Yeah.
Uko chuo?
Yeah, mimi nilikuwa nasoma ustawi, nikaskip pia kwa sababu ya mambo ya muziki yalibana, nikaskip pia, nimehama, niko sehemu nyingine sasa hivi ambapo sitaki pia watu wajue, lakini degree yangu naendelea kuona namaliza.
Ah,
Ndio maana pia katikati nilikuwa na mitihani, kwa hiyo nisingeweza kuwa napatikana patikana, ndio maana niko Morogoro. Niko Morogoro.
kwa hiyo unasomea pia Morogoro.
Yeah, like
Unachukua degree ya nini? Sijui.
industrial relation.
Ah, industrialization.
Yeah, na ndio kikozi nilikuwa nasoma ustawi pia.
Ah, ustawi. Okay, so kwa nini sasa hivi umeamua urudi kwa miguu miwili chuo na kuna wakati fulani uliacha kama unavyosema ya, kwa nini umeamua urudi na kwa sababu unafanya mziki na mziki tayari ushatoboa, sio kwamba ni underground labda useme huku huku umebana.
Niliskip pia.
Kwa nini umeamua tena kurudi chuo na
Shule ipo kila siku. Shule ipo kila siku. Mziki unakuja na unaondoka. Shule ipo kila siku. Majengo hayabomoki wala nini. Elimu ni uelewa. Kwa napenda kuwa na maarifa. Alafu wazazi wangu walipigana sana pia mpaka nifike hapa ilipo. Kwa hiyo na pia sitaki kumdisappoint babangu kwa sababu mamangu ameshafariki, rest in peace. Na watu ambao walikuwa wanapigania sana nyuma yangu. Kwa hiyo nilivyo skip mwaka, wakasema hey, huyu jamaa ameskip mwaka kwa sababu ya muziki. Hawakupenda. Kwa hiyo nimeamua pia kuwalizisha familia, kwa sababu katika familia yetu mimi ndo peke yake sina degree. Wenzangu wote familia nzima wana degree. Kwa hiyo mimi peke yangu, lakini niko mwaka wa mwisho. Kwa ndo namaliza ya.
okay. All the best.